Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Baada ya skendo ya kuachana kwa mapenzi yao, yani kuvunjika kwa mahusiano, GIGY_MONEY leo ametuletea tena Mnigeria. Hatari sana. Ameachana na Mnigeria, amerudi tena kwa Mnigeria. Ni moja kati ya story ambazo has_billion imenibidi niwasogezee watu wangu ambao wamekuwa mkitune in kupitia hapa ndani ya HBTV, kwa sababu ndo kazi yangu mimi kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo inawapita. Siku ya jana GIGY_MONEY alipata airtime ya kuweza kufika nchini Oman na alikuwa maeneo ya Dubai, sehemu ambapo alienda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatimiza kila ambacho kilikuwa kimempelekea kule ama kimempeleka yeye kuweza kufika maeneo ya kule. Hakuna ambaye alifahamu haraka ya kwamba ni sababu gani ya msingi ambayo ilimfanya aweze kufika kule, lakini kikubwa zaidi ambacho ilibidi nihakikishe kwamba na kuinform ni kwamba GIGY_MONEY yuko Dubai, na kule Dubai yuko yeye pamoja na mpenzi wake mpya ambaye amemtangaza baada ya kichambo. Alimpiga mtu kichambo moja cha hatari sana ambaye inasemekana alikuwa ni mpenzi wake, na akawa amepata tena mpenzi mwingine ambaye pia ni moja kati ya wapenzi kutokea kwenye moja kati ya industry ya Afrika Kusini ndani ya Big Brother. So kitendo cha yeye kuweza kutoka kule na kurejea nchini Nigeria, aliona yeye bwana GIGY_MONEY wa nini bwana, nilikuwa na mtu wangu jile nilikuwa napita. So ikambidi aweze kurejea kwa mtu mwingine ambaye yeye aliona ndo mtu sahihi zaidi kwenye maisha yake. GIGY_MONEY hili limekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemchoma, akasema hata siwezi nikakubali yani kuachika kirahisi rahisi. Akafurumusha mitusi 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 mpaka watu wakasema se GIGY_MONEY amekuwa ni bondia kwa njia ya maneno. Na ilikuwa ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zilitrend kwenye mitandao ya kijamii, na nilipata airtime pia ya kuweza kuwasogezea hapa ndani ya HBTV, na nikapanga pia next time ni lazima nihakikishe ninawasogezea zaidi na zaidi na zaidi ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Na leo GIGY_MONEY ameweza kuitumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kutupostia namna ambavyo mahaba ya kwao baina yao wawili yanaendelea, na alichoamua kukifanya, ametumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: That is why I don't wanna deal with stupid people. My rich husband Hunchi Huncho keep spoiling me baby. I love you and I feel so lucky to have you. That's why I don't think I want to deal with the stupid people. My rich husband keep spoiling me baby. I love you and Huncho, I feel so lucky to have you. Ni ujumbe ambao GIGY_MONEY ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, na kitendo cha kuandika hivyo akaisindikiza na Huncho ambaye alikuwa amelala kwenye pesa nyingi sana za kidolari, yani pesa kutokea katika bara la Amerika, pesa kutokea nchini Marekani, ambayo sasa hivi ni pesa ambayo inashika nafasi ya kwanza na inazunguka karibia dunia nzima, sababu ukijaribu kuisikiliza utagundua kwamba kila sehemu imekuwa ikitumika sana na imekuwa ikiongelewa tofauti na vile ambavyo watu tumesikia labda pesa za nchi zingine. So GIGY_MONEY na Huncho wame fall in love. Jana alikuwa anampigia mahanjumati ya Kinigeria. Maisha yanaenda kwa namna kama hiyo, na sikwambie mtu bwana, hakunaga urafiki wa mwanaume na mwanamke ambaye hawafahamiani kiasi kwamba mnavuliana nguo. Yani unakuta mtu labda akifua wazi na kipensa, alafu msichana pia amevaa nguo za kulalia, ujue basi huo urafiki unakuwaga ni urafiki ambao doubt ni lazima ikae. So GIGY_MONEY ametuinform ya kwamba amempata mpenzi mpya, mrithi wa jamaa kutokea nchini Nigeria, na tayari pia jambo lingine kubwa na zuri zaidi, GIGY_MONEY ameshaanza kufanya mambo mengine ambayo yanahusiana zaidi na masuala ya mahusiano kutokea Dubai, ambapo sasa hivi ndipo anapopatikana. Mimi kazi yangu nitahakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita. Hakikisha una tune in hapa ndani ya HBTV kwa sababu nipo kwa ajili ya wewe. Emote.
Usisahau kusubscribe, kulike na